Mpenzi mtazamaji, there was an event that took place on 19th March 2026 here in Nairobi at DCP Party headquarter ground. This event was meant to welcome officially Honorable Mama Millicent Omanga, ukipenda sana Mama Miradi. Now, just the other day, Mama Miradi defected United Democratic Alliance UDA and joined Democratic Congress Party DCP, chama chake Rigathi Gachagua. Skiza ground. Now, during this event, many leaders attended, including kiongozi mwenyewe, chairman wa DCP Party, His Excellency Rigathi Gachagua, including also Secretary General wa DCP, kijana Cleophas Malala. Remember, in this same week of this month, there has been a debate of body shaming between the president himself, William Ruto, Matiang'i and Gachagua. During this event, Gachagua got a clear chance to fire back to his opponent, who is the president. And listen, this is what he had to say.
Mimi nikimalizia niseme wananchi wameniambia niulize William Ruto, wewe umesema watu wapunguze chakula, wasikule sana, si ndio? Kwa sababu watu wakikula wananona. Sasa Wakenya wananiuliza, ushauri yako kwa wale hawana chakula yote ni gani? Because there are Kenyans who have no food. As president, you are advising people wapunguze chakula. Wanauliza wewe William Ruto, wale wa Kenya ambaye hawana chakula kwa manyumba zao, what is your advice to those people? Si ndio? Number 2, wanauliza wale watu walibomolea Githurai, kuna mama amenipigia simu, watu ambaye Mwenyezi Mungu alipatia mwili kubwa, si ndio? Amesema wale wote ambaye Mwenyezi Mungu aliumba wakakuwa na mwili kubwa ni fala, ni wajinga. Wale watu walipewa mwili kubwa na Mwenyezi Mungu, wanauliza wewe William Ruto, ugali unahitaji kura zao? Sasa huyu Millie Omanga alipewa mwili mzuri na Mungu, unahitaji kura yake? Because sasa wamama mpo? Na wewe nikuambie William Ruto, mwili ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kuna wamama hapa wako na mwili kubwa na hakuna kitu wamekula. Wengine wakijifungua wanaongeza uzito, si ati kuna chakula wamekula. Sasa wewe William Ruto umeanza vita na ile watu wako na mwili kubwa. Sasa sisi nasema sile watu wote tuko na mwili kubwa, hatuwezi chagua Kasongo, si ndio? Wamama mpo? Wale wamama wetu warembo, unajua Kiafrika wamama kuwa na mwili kubwa tunafurahia, tunajivunia. Wewe William Ruto, shida yako ni gani na wamama? Shida yako ni gani na wale watu wamepewa mwili kubwa? Na wale wamama warembo wamepewa mwili mzuri na Mungu, msimame. Wale wamepewa mwili na Mungu. Sasa Kasongo, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wewe Kasongo unatukana hawa mama, ati unasema hao ni fala, ati unasema ni wajinga, ati walipewa mwili kubwa na Mungu. Sasa wewe kaa na mwili yako, wachana na wale walipewa mwili sawasawa na Mwenyezi Mungu. Na nyinyi wa mama muko na mwili kubwa, nyinyi ni warembo sana, na wapenda sana wamama, mukae namna hiyo. Asanteni sana. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Sasa wewe mambo ya Mwenyezi Mungu unaingilia wapi? Ati amesema ati wale watu wako na mwili wadogo ati hao ndio wataenda nao Singapore. Ati wale iko mwili kidogo hao akina Gacheri. Wewe Gacheri enda na Kasongo Singapore. Aende asiende? Huyu Gacheri aende na Kasongo? Yeah? Aende na Singapore. Sasa mimi nauliza, mimi niulize swali. Kenya Kenya iko na deni ya 14 trillion, si ndio? Hospitali haina dawa, wasomo watoto wako nyumbani, biashara hakuna. President wa Kenya kuliko aongee mambo ya deni ya Kenya, aongee mambo ya madawa hospitalini, aongee mambo ya matibabu, aongee mambo ya masomo, aongee mambo ya barabara. Rais wa Kenya anaongea mambo ya mwili, ati mtu amekonda, ati mtu amenona.